Salamu kwako mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Yanga TV. Hiki ni kipindi kinachohusisha matukio mbalimbali ya Yanga, timu ya wananchi. Hapa tutaangalia pia maandalizi ya timu ya vijana. Tuanze kuangaza mchezo wa wikendi iliyopita wa ligi kuu ya Vodacom uliozikutanisha Yanga na Mtibwa Sugar ambao umechezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo huu umechezwa huku Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wake uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ulikuwa wa Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali. Mshambuliaji wa Yanga David Molinga Falcao mutu ya watu ndiye aliyepatia Yanga ushindi wa bao 1-0 akiwa mfungaji wa bao hilo pekee, ambapo Molinga alifunga akiunganisha krosi safi ya Ditram Nchimbi Duma.
Haruna Baba anajaribu kuchanja mbuga, anamwekea pembeni Ditram Nchimbi, pasi ya upendo sana ile. Ditram mweke ndani kule, Papa Mobinda David mtoto ya ng'ombe Ndama Molinga, Papa Mobinda Papa Mobinda oh, bao la kuongoza kwa wananchi Yanga. Burudan, wape salam, wape salam. Antonio Nugas anaonekana jukwani kule, kama ilivyokuwa kwa wananchi ni raha tu, mwingine akipiga bastola ile akikata mayenu. Haruna Niyonzima maestro, pasi ya upendo, pasi ya lala unono kaka, pasi tamu ya kulia biriani. Ditram, what an assist! Assist ya viwango sana hii. Acha hiyo, acha hiyo ya pressing ya Molinga. Papa Mobinda, fasi ya Kongo, ana presi bao tamu kana anashangaa tu kama anataka kuswalisha hivi. Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa wekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga, wana Yanga wenyewe wakimuona mambo Burunenga akihusika katika usajili mkubwa. Hakika wananchi moja, Molinga moja, Mtibwa sifuri.
Baada ya mchezo huu, Jumatano wiki hii Yanga ikacheza mechi nyingine ya ligi kuu dhidi ya Lipuli FC kutoka Iringa, ambapo timu ya wananchi ikapata ushindi wa mabao 2-1. Ikicheza kwenye uwanja wa Taifa kwa mara nyingine, Yanga ilipata bao la kwanza kupitia kwa Balama Mapinduzi ambaye alifunga kwa kichwa katika kipindi cha kwanza.
Morrison. Haruna kashaweka pembeni kwa Juma Abdul Jafar. Juma kajaribu kuweka shuti ndani, nafasi Mapinduzi Balama anawaambia jamani, kuna jambo. We bwana we, Mapinduzi Balama anaweka kambani, anamtesa Deogratias Munishi Dida. Wananchi wameamka. Bao hili lilikuwa linasubiriwa sana, ile cross nzuri sana ile. Mapinduzi Balama Lipuli wakiwa wanahadithiana ile cross ilipitaje. Raha kwa mashabiki wa Yanga. Tazama Juma Abdul Jafar akainyenyua ile. Mapinduzi Balama alikwenda kupiga mbizi, free header katika lango la wana Palwengo na kuweka kambani, bao moja kwa Yanga. Akaambia kuna jambo, hakuna. Kwani kufunga kuna ubaya? Hakuna. Basi 1-0 Yanga 1 Lipuli 0.
Yanga ilitawala mchezo huo katika kipindi cha kwanza kiasi cha kupata bao la pili lililofungwa na Bernard Morrison aka mzee wa kutembea juu ya mpira. Huyu amefunga bao maridadi kabisa na kuipa Yanga uongozi wa magoli 2-0 hadi mapumziko.
Mapinduzi Balama, Juma Abdul Jafar kashaiweka ndani kwa Ipe, nafasi kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anaambia jo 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 jo, tutambae. Bao la pili kwa Yanga.
Ipe ile cross ya Juma Abdul Jafar, bakora kali sana na kwenda kucharaza Bernard Morrison. Bao la pili, lazima uume meno namna gani, mlima unazidi kuwa mrefu kwa wana Paluhengo. Raha kwa wana Yanga, wananchi, mambo si safi kwa Bernard Morrison. Tazama, Juma Abdul Jafar aliweka ile cross, Yipe akaugusa, Kapeta akapita. Bernard Morrison, Deogratias Munishi Dida alichofanya ni kukaa tu na kuinuka haraka. Bao moja matata sana hili Bernard Morrison, safi sana hii ndani ya kamba. Wakawa na utizama uko wapi? Shachapa huku.
Kikosi cha Yanga kilienda katika vyumba vya kupumzika kikiwa mbele kwa magoli 2-0 na kuonekana wazi kwamba mvua ya mabao ingenyeshia Lipuli FC katika mchezo huo. Hata hivyo, Lipuli ilifanikiwa kupata bao moja na hadi mwisho wa mchezo Yanga ikapata ushindi wa magoli 2-1. Yanga sasa imepanda hadi nafasi ya tatu ikiwa na pointi 34 baada ya kucheza mechi 17 huku ikiwa imeshinda mechi 10 na kutoka sare michezo 4 huku ikipoteza mara 3. Kwa sasa kikosi cha Yanga kinajiandaa na mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya maafande wa Ruvu Shooting, timu ya Masau Bwire, ambao utachezwa wikendi hii kwenye uwanja wa Taifa. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, mtu makini, hapa anaweka wazi maandalizi ya kuelekea mchezo huo.
Baada ya mechi yetu na Lipuli, sasa akili yetu yote tumeelekeza kwenye mchezo wetu wa dhidi ya Ruvu Shooting. Kama ambavyo mnafahamu, tumekuwa Ruvu Shooting katika mechi ya kwanza tuliocheza walibahatika wakatufunga bao 1-0. Na sisi tunasema kwamba ilikuwa ni kama vile ndege kumnyea binadamu, kwa hiyo ni kubahatisha. Sasa tunaweka maandalizi, tunaweka akili yetu yote kwenye mchezo huo na ambao ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili. Kwetu sisi tunajielekeza katika kupata ushindi, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitatuweka vizuri kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Tunafahamu kwamba Ruvu ni timu nzuri, ni timu ambayo inaimarika, wanacheza vizuri, lakini wasitarajie kwamba yale waliyopata katika raundi ya kwanza basi yataendelea. Yani kama kuokota dodo chini ya mbuyu, basi hiyo ilikuwa ni bahati kwao. Na sasa hivi tunawaambia kabisa hata kama wanaongea sana, sisi tuko vizuri na kikosi kama ambavyo kinaonekana kimekwisha imarika. Muunganiko umekuwa sawa sawa, kwa hiyo kila anayekuja mbele yetu tunamalizana naye kama hivi ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo Ruvu Shooting tunaamini kwamba sasa hivi watakapokuja, pamoja na maneno mengi yanayoongewa na nini na nini, wameifunga Yanga, yes wameifunga Yanga, lakini ukiwaangalia wako wapi? Kwa hiyo si timu ambayo wanaweza wakatutisha sana kwa sababu eti walipata matokeo kwetu sisi katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo tunakoelekea sasa hivi ni kupata ushindi kwenye mchezo huo, na niwaambie mashabiki tuendelee kujitokeza kwa wingi uwanjani, bila kujali nini wala nini, tuishangilie timu, tuwashangilie wachezaji, tuwape moyo, tuwape morali ili kuhakikisha kwamba wao sasa wawe na deni moja tu la kuhakikisha wanatupa burudani sisi mashabiki, na burudani yenyewe inaambatana na ushindi mnono dhidi ya timu tunazokutana nazo.
Ukiachana na wadhamini wengine, mdhamini mkuu wa Yanga kwa sasa ni kampuni ya GSM, na hii leo tupo naye mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo, kijana mdogo, kijana makini, mtu hodari kweli kweli, Mhandisi Hersi Said. Mhandisi Hersi anaweka wazi kuhusu ujio wa wataalamu wengine katika kikosi cha Yanga katika kuhakikisha timu inafanya vizuri uwanjani. GSM licha kuwa na mkataba na Yanga katika kusambaza vifaa vya michezo na magodoro chapa GSM, kampuni hiyo imeona si vyema kuacha timu ikiwa bila wataalamu wa maana ambao wataiwezesha kufanya vizuri katika mechi zake. Mara ya kwanza GSM ilimleta kocha Luc Eymael, raia wa Ubelgiji, lakini baada ya kuona umuhimu wake, kampuni hiyo ikamleta mtaalamu wa viungo Redo Badien ambaye atahusika na utimamu wa mwili kwa wachezaji.
Hivi tunavyozungumza tumemleta msaidizi kwenye upande wa fitness, fitness coach kutoka South Africa, ni mwananchi wa South Africa ambaye amekuwa na experience kubwa, na wakati tunamleta hapa tumemtoa katika club kubwa ya South Africa, na pia ni fitness coach wa club wa nchi ya Gabon permanently mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience kubwa na idara hiyo, na ni fitness coach pia wa Banyana Banyana, timu ya South Africa ya wanawake, na alikwenda nao mpaka World Cup, na kabla ya hapo pia alishia kushiriki katika fitness ya national team ya Bafana Bafana. Kwa ni mtu ambaye ukisoma portfolio yake ni mwalimu mzuri kwenye upande wa fitness. Lakini zaidi ya hapo, siku chache zilizopita, katika kuongeza thamani ya technical tukamleta physio kutoka South Africa ambaye naye ana experience ya more than 25 years kwenye idara hiyo. Ameshiriki club nyingi za South Africa na experience yake imemfanya tumpe nafasi kwenye klabu ya Yanga. Watu wengi wanashindwa kujua tofauti kati ya physio na doctor. Physio ni daktari ambaye mostly anacover upande wa misuli na body structure ya mchezaji, kitu ambacho ndio kinahitaji contribution kubwa kwenye timu, na nafikiri wote tunafahamu maumivu ya wachezaji, injuries na nini vinasababishwa na kukosekana watu kama hawa. Kwa hiyo tumemleta kwa ajili ya kuongeza thamani katika upande wa bench, na tukumbuke tu ratiba ambayo tunayo mwaka huu kidogo ni ngumu. Hivi tunavyozungumza, mwezi wa February tutakuwa tuna mechi 9 katika siku 28. So on average of 3 days per game, kitu ambacho kinaweza kusababisha fatigue kubwa kwa wachezaji na pia kupata majeraha. Kwa hiyo tumemleta huyu mtu aje kutusaidia, lakini on permanent basis, sio kwa sababu ya huu mwezi February. Na bado tutakuwa tuna daktari ambaye atakuwa anaihudumia timu kwenye nyanja hizo.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Hersi anasema mambo yanakwenda vizuri kuhakikisha Yanga inaelekea katika mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ili kuwa moja ya klabu zinazoendeshwa kisasa barani Afrika.
Na wote tunafahamu kwamba Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya kiuendeshaji, na mabadiliko hayo yanahitaji muda, yanahitaji resources, yanahitaji taaluma sahihi ya kufanya hivyo. Tulichokifanya, klabu ya Yanga ilikuwa imeteua kamati ambayo inashughulika na transformation, mabadiliko haya ya kiuendeshaji kutoka system ambayo iko sasa na kwenda kwenye system ambayo ni ya kisasa, na kamati hiyo imeanza kufanya kazi na nimehudhuria vikao hivyo vya kamati. Tumeona maendeleo ni mazuri, lakini kitu ambacho naweza nikakisema wazi, kamati hiyo ina watu ambao they're very qualified katika maeneo yao, lakini tunachokiona tunakimbizana sana na muda, na kuwa na muda maana yake unahitaji kuwa na kamati ambayo inaweza kufanya kazi wakati wote, unahitaji ya watu wa dedicated full time, kitu ambacho tumekiona hakipo. Sisi kama uongozi wa GSM tukasema tuongeze thamani katika idara hiyo pia. Vipi tumefanya hivyo? I came up with the concept of having a project team, timu ambayo itafanya kazi chini ya kamati ya mabadiliko, na timu hiyo itakuwa ina watu ambao wana taaluma sahihi ya transformation. Transformation ambayo tunaizungumza ni system kadhaa ambazo zipo duniani. Kuna system ambayo klabu inaweza kamilikiwa na mtu mmoja. Kuna system ambayo klabu inaweza kamilikiwa na wanachama 100%. Kuna system ambayo wanachama wanaweza wakaimiliki na kukawa kuna mdhamini, kwa maana investor anayekuja kwenye timu. Kwa hiyo aina zote hizo zina faida na hasara zake. Sasa ipi ambayo inaweza kuendana na matakwa ya wanachama wa Yanga? System ipi inaweza kuendana na matakwa ya sheria zetu za nchi? Kwa hiyo hapo unahitaji wataalamu wa kuja kuona, kufanya positive and negative ya kila system na kuona ipi ambayo inaweza kufaa zaidi. Kwa hivyo, na pia tukiachilia mbali kwamba dunia ya kisasa ya mpira inakwenda mbali zaidi na sisi tuko nyuma, je, wenzetu wanafanya nini? Kwa hiyo hapo ndo tulipokuja na concept ya kuwa na project team, ambayo project hiyo, timu hiyo ya project itakuwa na maudhui ya kutengeneza system sahihi kwa ajili ya transformation. Na sio tu kuishia hapo, maana yake baada ya kumaliza kufanya hiyo transformation, hiyo setup, katika kila hatua project team itakuwa ina present kwenda kwenye kamati ya mabadiliko, na kamati hiyo itakuwa ikitoa directives kwamba njia hii ni sahihi kutokana na mahitaji ya klabu yalivyo na kutoa baraka. Na baada ya hapo system hiyo itakuwa introduced kwa wanachama kupitia hiyo kamati.
Na kuona faida na hasara za hizo, na baada ya hapo wanachama kubariki.
Na sasa Mhandisi Hersi, mtu hodari kwenye soka letu hivi sasa, anazungumzia kile kilichopatikana kwao kutokana na udhamini wao kwa Yanga hadi sasa.
Na niseme tu wazi, tunapata ushirikiano mkubwa sana wa mwenyekiti Dr. Msole, tunapata ushirikiano mkubwa sana wa Executive Committee ya Yanga, tunapata ushirikiano mkubwa sana wa katibu mkuu wa Yanga, tunapata ushirikiano mkubwa wa watendaji wa Yanga mpaka kwenye technical bench pamoja na wachezaji. Uhusiano ambao tumeujenga ni mkubwa sana na ni uhusiano mzuri. Hakuna sehemu tumepata kikwazo kushiriki kwetu na viongozi ambao wapo kwenye club. Na hiyo ndio inatufanya sisi tuone kabisa kwamba kuna bright future kati ya Yanga na GSM, kati ya Yanga na mashabiki, kati ya Yanga na tasnia yote ya kimichezo kwa upande wa football Tanzania. Na GSM, malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunaifanya Yanga isimame kwa miguu yake miwili. There's a lot of resources required kuhakikisha kwamba klabu inafika pale. Na niseme tu ukweli, tumetumia gharama nyingi kuhakikisha kwamba klabu mpaka sasa ilipofika tumeifikisha kwa gharama ambazo sisi tumeweza kuziweka, na gharama hizo most of them ziko nje ya makubaliano. Tuna obligation kama mkataba unavyosema na tumefanya, na haya mengine ni ziada. Na najua ukiwa sehemu ya familia huwezi kumwacha mtoto wako anakosa basic needs na wewe ukawa unaweza kufanya kile kitu na ukasema hapana, mkataba wangu ulikuwa ni huu. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya familia ya Yanga, na haya ambayo tunayafanya ni kwa sababu ya obligations za kifamilia. Kwa hiyo tunaisukuma Yanga mahali ambapo tunatamani ifike kimaendeleo, na we're very satisfied na mapokezi ambayo tunayapata kutoka kwa viongozi, very satisfied na mapokezi ambayo pia tunayapata kutoka kwa mashabiki. Mashabiki wengi wamekuwa wakisifia mahusiano yetu na Yanga, na sisi pia this is what we want.
I love you Yanga!
Kama ilivyo ada, na sasa tukiangazia kikosi cha vijana cha Yanga ambacho kwa sasa kinajumuisha wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 na wale wenye umri chini ya miaka 20. Vijana hawa wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya Faya chini ya kocha Saidi Maulidi SMG, na wiki hii wamekuwa katika maandalizi ya mchezo wao dhidi ya wenzao wa Azam FC. Kwa mujibu wa kocha wao SMG ambaye ni nyota wa zamani wa Yanga, kikosi kipo vizuri kikijiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC utakaochezwa wikendi hii.
Na kwa kweli tulipoteza mechi iliyopita na Green Warriors kwa wenzetu walicreate kama chances chache wakawa wamezitumia, sisi tulicreate chances ambazo zilikuwa nyingi hatukuzitumia, na ni kitu ambacho tumekuwa tunakifanyia sasa marekebisho hapa na vijana hasa kwa kuelekea mechi ambayo ni ya Azam. Azam wamekuwa ni wapinzani wetu sana kwenye timu hizi za vijana. Tunajua kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini ndo tunajiandaa sasa hivi kuweza kukabiliana nao ili yale makosa yaliyojitokeza kwenye mechi ya Green Warriors yasiweze kutokea kwenye mechi ya Azam utakaocheza Jumamosi.
Lakini mazoezi yenyewe kwa ujumla yapoje na maandalizi sasa, kwa sababu ukiangalia hiyo mechi kama ulivyosema ni mechi ngumu, umewaandaaje vijana?
Maandalizi ni mazuri na mara nyingi sisi walimu tunakuwa tunajaribu kuangalia mpinzani wetu ni mtu wa aina gani. Tunawaheshimu Azam, tunajua ni timu nzuri kwa sababu wana katika timu hizi za vijana ni watu ambao wana facilities zote, naamini kwamba wao wapo pamoja zaidi na sisi kama unavyojua kuna baadhi ya wachezaji wengi wanatokea majumbani. Kwa hiyo tumejaribu kwamba ile mazoezi tuongeze kidogo ule muda ili tuweze kuendana na wao. Kwa hiyo nafikiri kwamba mechi itakuwa nzuri na maandalizi yetu yanaenda vizuri, na tunaamini kwamba Mungu akitusaidia tutaweza kushinda.
Kwa upande wao wachezaji hawa wa timu ya vijana ya Yanga hapa wanaweka wazi maandalizi yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Azam FC, pia kile wanachokitarajia katika maisha yao ya soka.
Mechi yetu tunajiandaa vizuri kuelekea mechi na Azam. Na hakika itakuwa mechi ngumu, lakini kwa maandalizi tunaendelea nayo na imani tutashinda hiyo mechi. Na matarajio yangu mimi ama ndoto zangu ni kuja kuwa mchezaji wa kulipwa, iwe ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Na sasa hivi mpira wa miguu umekuwa kama fursa kwa wachezaji wengi kwa hapa nchini. Na ukiangalia kaka yetu Mbwana Samatta, kuna wakina Habibu Haji Kiombo, wakina Ambokile wako nje ya nchi wakituwakilisha sisi vijana, kuendelea kutupa motisha kuendelea kupambana zaidi.
Najua tumejipanga vizuri, kocha anajaribu kutupa maelekezo ili tuje kupambana nao vizuri na mimi tutafanya vizuri hapo mbele. Yeah, mimi ni mchezaji wa Yanga vijana na malengo makubwa sana katika nchi yangu, na malengo ya kuisaidia nchi yangu, na malengo ya kujisaidia mwenyewe na familia yangu. Mchezaji anayenivutia kwa hapa Tanzania ni Msuva. Of course toka naanza kucheza mpira nipo shule ya msingi, naitwa jina hilo la Msuva kutokana na uchezaji wangu na spidi niliyokuwa nayo, na watu wanadai kwamba nimefanana naye. Kwa hiyo nampenda sana Msuva na namwombea malengo mazuri juu yake, na mimi naamini nitafikia kama yeye.
Mimi matarajio yetu ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya under 17 ambayo tupo sasa hivi tunacheza. Mchezaji anayenivutia ni Faisal Salum Toto. Ananivutia kwa sababu ya jinsi anavyocheza na utaalamu wake. Nitafanya jitihada za mazoezi ili kumfikia Faisal Toto. Naamini mwenyewe alianza kama mimi ili mpaka alipofikia hapo alipo.
Tuna mechi na Azam, tumejipanga vizuri. Kwa mwalimu anayetupa mazoezi haya tumejipanga vizuri. Tunacheza dhidi ya Azam. Tunategemea kushinda mechi hiyo. Japo wale wenzetu kidogo wanafanya mazoezi mazuri, wanakaa pamoja, ila tutajitahidi tupambane ili tuweze kushinda mechi hiyo. Ndoto zangu kwa baadaye, kwa mchezaji nilomwangalia nampenda Van Dijk kwa uchezaji wake anaocheza. Ni mchezaji mzuri, kanivutia, anacheza kwa akili nyingi na anakaba vizuri. Na mimi kwa nafasi yangu nayocheza nimempenda mchezaji huyo.
I love you Yanga!
Baba yao. Hussein baba yao. GSM baba yao. Wataweza kweli? Wataweza kweli? Oyo.
Tawi letu wiki hii ni tawi hili la Yanga la Magomeni Mwembe Chai maarufu kama Respect, ambao wanachama wake wametamba timu yao kupata ushindi wikendi hii dhidi ya Ruvu Shooting.
Kwa mtiririko huu wa mechi zetu, kwa maana kwanza kuna burudani ambazo tunazipata, lakini ndani ya burudani kwa maana tumejipanga kila mechi kushinda, na tunaposhinda kila mechi tunapata pointi 3. Lakini mbali tu ya kushinda kupata pointi 3, pia kuna burudani nyingine ambayo inapatikana kwa maana kwa washabiki. Unaweza ukaja uwanjani, unatoa kiingilio, unatakiwa uenjoy. Kwanza ufurahi, uenjoy na urizike na matokeo unayopata pale. So unakwenda unashinda tu. Yaani mradi ushinde tu, watu waende kushinda. Unashinda na unapata burudani. Na burudani ziko nyingi. Yuko Haruna Hakizimana Fadhili, yuko pale Morrison Bernard. Yaani unapata burudani za kutosha ambazo kwa namna moja ama nyingine unaenjoy ukienda uwanjani. Sasa unaweza ukaenda hata na kawa.
Kila mtu anasema, lakini nakwambia Ruvu tunawapiga si chini ya goli 3. Wache waseme huku na huku, kila mtu atasema. Kwani unadhania Ruvu atasemaje wewe? Zaidi ya kwa tutashinda. Atasema hivyo hivyo tu. Hata kuwa anajua atapigwa, lakini atashinda.
Kama tuliwapigaga goli 8, sasa hivi tunaweza kuwapiga hata 15. Na mimi sina wasiwasi. Sisi tukicheza mpira mpaka mwenyewe unafurahi. Kuna Morrison, ukija kuna Bernard, ukija kuna Balama, kuna Niyonzima, kuna nani. Wewe ni burudani unafurahi. Sio kwamba unacheza mpira eti mpaka ufunge magoli ya offside. Hiyo hakuna. Janja janja hamna. Hapa unachezwa mpira. Mpira wa kitabuni.
I love you Yanga!
Na shabiki wetu wiki hii ni Jamal Manguli anayepatikana katika tawi la Yanga Mwembe Chai. Huyu anayekumbuka zaidi mechi ya watani wa jadi ambayo Yanga ilitoka sare ya mabao 3-3 na Simba iliyochezwa Oktoba 20 mwaka 2013.
Mimi katika historia yangu kubwa ya kuipenda Yanga, nimeipenda Yanga toka mwaka 92, kipindi tayari najitambua kwa huyu ni nani kwangu. Mzee wangu alikuwa ananichukua Tunaenda zetu uwanjani kuangalia mpira kipindi kile shamba la bibi. Sawa bwana. Katika kunibeba beba na mimi nikafikia hatua nikajikuta nimeingia katika mapenzi ambayo yamemzidi hadi babangu. Babangu alifikia hatua mpaka siku ya mechi Yanga anacheza, alikuwa hata nyumbani kwenda kupikiki chakula mpaka turudi uwanjani. Kwa hiyo baadaye nikaona hii ndio timu na mimi hapa mapenzi ndio kazidi kuliko yeye. Umeona bwana. Kwa hiyo baada hapo nikajikuta mtu tu wa kuvaa nguo za njano, hata ikiwa sikukuu mnavaa nguo za njano. Baba tukaenda dukani bwana, anambia chagua nguo gani, kipindi kipi nguo za vitenge. Mimi naenda anambia bwana, mimi nataka nguo hii hapa kwa sababu ina rangi rangi kidogo na ile timu tunaoipenda. Umeona bwana? Na mechi kubwa ambayo mimi siwezi kuisahau ya Simba na Yanga. Mechi ambayo imepigwa uwanja mpya wa Taifa. Mechi ile mpaka off time tunaongoza goli 3-0. Mrisho Ngassa anakalia mpira na kanyaga, nikasema leo furaha zile katika goli 5 mimi leo napiga 10. Baada hapo baada pale off time nikaenda zangu nje ya uwanja pembezoni, nikakutana na watoto kama ni watano hivi, wakaniita anko anko, mimi kwa furaha yangu nikajikuta yani akiniita anko namrudia borokoni. Sio nini namnunulia sio nini, nikajikuta zaidi ya shilingi 70,000 ishatumika za off time tukusubiri kipindi cha pili. Lakini baadaye tunarudi uwanjani, baada dakika kama 15 tukaona goli la kwanza limerudi. Sitofahamu, sawa soka hapa tata kupiga la 4. Sijakaa sawa, nika lingine la pili. No, kaona hizo ishakuwa mtihani. Nikazidi kuomba Mungu. Jioni tena kuna mwandazi mmoja upande wa pili, sasa kumtaja jina lake, mpaka siku alinichafua sana. Akaiweka imo kwa 3-3. Basi siku hiyo wana kiukweli kabisa sikuwa mtu wa imani au wa amani katika moyo wangu kabisa, yani mpaka narudi nyumbani nilishindwa kula, nilishindwa kulala. Yani mpaka nazungumza mpaka kesho. Ile mechi sisahau ya 3-3. Kwa hiyo kama mimi binafsi Yanga naipenda na Yanga sasa hivi imebadilika, sawa bwana. Na tunaahidi na waahidi wana Yanga wenzangu kwa tusikate tamaa. Hii ni ligi. Hii ni mchezo wa 17 sikosei. Mchezo wa 17 tunaenda 18 ambao ni Jumamosi na Ruvu Shooting. Sawa, kuna miwili imebakia ni vipolo ambavyo tutapangiwa tarehe nyingine ambao Mwadui na Namongo. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga wenzangu kuwa wasikate tamaa. Mbele daima, nyuma mwiko.
I love you Yanga!
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Tutahakikisha Ruvu Shooting hapo ni wikendi hii. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi kingine cha Yanga TV.